Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunaitazama namna Yesu anavyoiona dhambi. Nami nashukuru kwamba unafuatilia. Nami nikuombe usiache kufuatilia. Utapata jambo la kukusaidia ajabu hujawahi kuona. Haya, leo tunaangalia jambo lingine, namna Yesu anavyoiona dhambi. Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 na kuendelea pale. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye nuru huja kwenye nuru, bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Amen. Hapa tunakutana na namna Yesu pia anavyoiona dhambi. Mstari wa 18 anasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, kwa kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Hapa Yesu anaiona dhambi kwa namna hii, kwamba nuru imekuja ulimwenguni, watu wakaichukia nuru kwa sababu matendo yao ni maovu. Anasema kila atendaye maovu anaichukia nuru, lakini anayeipenda kweli anayetenda kweli huipenda nuru. Hapa dhambi inaonekana. Yesu anasema hukumu ni hii, nuru imekuja ulimwenguni, watu wakaikataa nuru. Nuru ni nini? Nuru ni Yesu mwenyewe. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 12, Yesu anasema, Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 12, Yesu anasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Yesu akawaambia tena, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Yesu anajitangaza, anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Kama yeye ni nuru ya ulimwengu, hapa anasema hivi. Anasema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Kila mwenye matendo maovu anaichukia nuru. Nuru ni nini? Nuru ni Yesu mwenyewe. Anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Alikuja kuwa nuru ya ulimwengu, alikuja kuwa mwanga wa ulimwengu. Watu wakakataa mwanga kwa sababu matendo ya watu mabaya yanatendwa katika giza. Kila matendo ya mabaya hufanywa gizani, lakini matendo mema hufanywa kwenye mwanga, kwenye nuru. Sasa anasema hiyo ndiyo hukumu. Kwa hiyo hukumu ni kuichukia nuru. Kama unaichukia nuru, yani unamchukia Yesu, kwako ni dhambi. Kwako ni dhambi, na ya kwamba hukumu inakuhusu. Hukumu ya kwenda jehanamu inakuhusu. Anasema na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru, maana matendo yao yalikuwa maovu. Kila mwenye matendo maovu anamchukia Yesu sana. Kila mtu anayemchukia Yesu Kristo ni mtenda maovu. Kwa hiyo kama unamchukia Yesu Kristo, wewe ni mwenye dhambi, na kwa sababu hiyo hukumu inakuhusu. Je, Utaiepukaje hukumu hii? Iko njia rahisi ya kuiepuka hukumu hii, ili mradi bado nafasi ipo, muda bado upo, maamuzi bado unayo. Hiyo unaweza kuitumia nafasi hii kuiepuka nuru, hukumu hii. Kila anayetenda dhambi hii ya kutokuikubali hii nuru, hukumu inamhusu, lakini nafasi bado ingalipo. Unaweza kumwamini Yesu Kristo huyu anayejiita nuru na ukapata msamaha wa dhambi zako, na ya kwamba mbinguni ukaenda. Utaenda tu pale ambapo utamwamini huyu nuru. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Wote aliye naye huyu basi hawatembei gizani tena, bali wanatembea katika nuru, wanaangaziwa na yeye. Kila mahali wanapopita anawamulikia. Lakini wengine wanaikataa, wanapenda kufanya maovu, kwa sababu kwenye nuru huwezi kufanya maovu. Utachukiwa na kila mtu, ama unaweza ukapigwa, ama ukafanyiwa jambo lolote baya, kwa sababu unafanya jambo ovu. Huwezi kwenda kuiba watu wakikutazama, watakuua. Huwezi kwenda kumuua mtu waziwazi, watu wanaweza kukuua pia. Kwa hiyo matendo ya giza yanafanyika gizani, matendo mabaya yote hufanywa gizani, lakini matendo mema hufanywa waziwazi. Mungu wa mbinguni akusaidie. Nimekwambia usipoiamini hii nuru, yaani Yesu Kristo, ni dhambi kwako. Lakini ukimwamini tu, dhambi yako inaondolewa na wewe unawekwa huru. Utakuwa ukitembea kwa furaha katika dunia hii. Mungu wa mbinguni akusaidie. Bila shaka unafurahia haya ninayokuambia. Nami natamani macho yako yafumbuliwe ya moyo wako, uweze kujua hiki ninachosema, namna Yesu anavyoiona dhambi. Si kama sisi, lakini yeye ni tofauti na namna anavyoiona. Mungu wa mbinguni akubariki. Na wewe ambaye hujachukua hatua ya kuiamini hii nuru, nafasi ni kwako. Tumie hii nafasi. Heri yako wewe ambaye huyu nuru unaye, unatembea naye. Mungu wa mbinguni azidi kukuangazia. Kwa jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, unapoingia na kutoka katika maisha yako ya kila siku, ubarikiwe sana. Siache kuniunga mkono kwa kusubscribe kwenye akaunti yangu. Asanteni ninyi nyote mnaoendelea. Naona watu wakijitahidi kufanya hivi, na wewe ambaye bado, hebu fanya hivyo. Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja nawe, atakubarikia, atanyoosha na mapito yako. Kwa jina lake la utatu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.